Sawa na asilimia 52, na wavulana ni 228,184 sawa na asilimia 48. Aidha, kwa kuangalia ubora wa ufaulu kwa jinsi, ambapo tunazingatia ufaulu kwa division 1 mpaka 3, wavulana ni 119,869 sawa na asilimia 54 na wasichana ni 102,084 sawa na asilimia 46. Hivyo wasichana wamefaulu wengi zaidi wakati wavulana wamefaulu vizuri zaidi. Kuhusu ufaulu kishule, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya shule zote 5563 zenye matokeo, shule 5552 sawa na asilimia 99.8 zimepata wastani wa daraja la A mpaka D, ikiwa ni ongezeko la shule 218 ikilinganishwa na mwaka 2023. Aidha, kuhusu ubora wa ufaulu kishule kwa mwaka 24 kumekuwa na ongezeko la asilimia 7.45 kwa shule zilizopata wastani wa daraja A mpaka C, ambapo jumla yake imefikia shule 2494 sawa na asilimia 44.83. Mwaka 2023 shule zilizopata madaraja ya A mpaka C zilikuwa 1997 sawa na asilimia 37.38. Kuhusu ufaulu kimasomo, kwa masomo ya sayansi jamii yanayojumuisha somo la civics, history na geography, ufaulu wa jumla wa masomo haya umeendelea kupanda kwa mwaka 24 ambapo history imepanda kwa asilimia 10.16 na kufikia asilimia 73.36, geography imepanda kwa asilimia 7.59 na kufikia asilimia 71.91 na civics imepanda kwa asilimia 2.51 na kufikia asilimia 70.34. Kwa masomo ya lugha, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 97.43. Kwa somo la English language ufaulu wake umepanda kwa asilimia 7 na kufikia asilimia 76.09. Pamoja na ufaulu wa jumla kupanda kwa somo la English language, ubora wa ufaulu nao umeimarika ambapo jumla ya watahiniwa 212,870 wamepata madaraja ya A mpaka C kwa mwaka 2024 ikilinganishwa na 145,079 kwa mwaka 2023. Ufaulu wa masomo mengine ya lugha ikiwemo French language na Chinese language uko juu ya wastani ambapo French language ufaulu ni asilimia 75.93 na Chinese language ni asilimia 79.17. Somo la Arabic language ufaulu umeendelea kuwa chini ya wastani pamoja na kuwa takwimu zinaonyesha kuwa somo hili limeimarika kwa asilimia 7 na kufikia asilimia 33.86 kwa mwaka 2024. Kwa upande wa masomo ya science, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu umepanda kwa masomo yote isipokuwa somo la Basic Mathematics.